Simama katikati yenu kuwatenganisha, ninapingana na hiyo mizimu, kwa maana imeandikwa, mimi Bwana huchukia wachawi. Sasa huko tuwe tunaangalia na huku tunamsihi Mungu. Kataa, nasema hivi, mwanaume na mwanamke Mungu aliwaumba akawabariki. Mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo hawa wameumbika kama ni wana watoto.
Na mwanamke aliwaumba akawabariki.
Akawafanyaje? Soma tena kwa sauti kubwa kabisa.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba akawabariki.
Kwa hiyo ukiona jambo linaenda tofauti na ile umbwa kuishi, na vita ya uchumi ni kubwa sana. Sasa acha tuone kwa huyu mama kila ulichokifanya, mimi nimezuia, nimekataa. Nasema nimekataa mimi. Nimekataa sasa. Nimekataa. Nasema nimekataa. Nimekataa. Nasema nimekataa. Mimi. Shetani, rudisha kile ulichochukua kwake. Yeah. Hey. Leo ni siku mbaya. Mmemfanyia nini huyu mtu? Ni malaika. Maana wa jina hili na siri kubwa sana. Watu hamtaki, unataka aishi maisha ya kusota bia.
Ukataka kuhumbulaga tulemila bise. Ungoshi ng'wana uyo biya gete mno wabo bino ngoshi.
Hakuna mtu wa kufa.
Twamwimila hano atigwaga ung'wanike biya. Biya ukunshosha akunabula. Biya gete.
Yesu akiwepo hapo hakuna jambo baya.
Biya. Biya gete akunabula ung'wanike biya. Walabola na bana biya. Mno wabo bino ng'wana uyo ngoshi biya.
Ataokoka.
Nduhu kung'wegeleja ung'wana uyo niwankala. Walema kuntebi biya. Nduhu gete. Nduhu.
Haya ndiyo tunayoyataka sasa.
Aniki.
Hakuna ndoa za kulindwa na mizimu. Ninaufunga mjadala huo katika jina la Yesu. Kila kitu kikawe sawa sawa. Na watoto wake kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka ule wa mwisho. Kwa jina la Yesu nataka baraka zao zionekane, baraka zao zionekane, baraka zao zionekane, baraka zao, baraka zao kwa jina la Yesu. Wakati ninamwombea huyu mpendwa na Asili nyingine. Mimi nasimama kinyume na mpango wa adui. Nataka kila kitu kiwe sawasawa na ulivyoumbwa, na hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hakuna uchawi utakaofanikiwa juu ya mwanamke huyu wala watoto wake. Achia mtu wake. Hata ukoo, achia kila kitu. Achia mali zake. Achia baraka zake. Achia baraka zake na mume wake na watoto wake. Achia huo mkono, narejesha huo mkono. Huo mkono wa mali, huo mkono na nguvu za kazi, narejesha, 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 narejesha mafanikio, narejesha, narejesha mali mpaka wakawe na ng'ombe kwa jina la Yesu.
Tusabile no kubitila nkono uyo biya. Tulekejage shishi.
Hizo ni tabia za Kinyantuzu kulia damu wengine.
Kili.
Hapo Luguru.
Lihuba. Leka kukututaja, tusabile no, shileka kubusabi wise ukutuingija.
Sasa nyie mnatajirika kupitia mtoto wa kike.
Na shikolo shingi no. Biyo kututaja. Tukukwinha shose shose isho ulidaka. Tulekelage. Yose. Tukufunya duhu. Leka kukututaja.
Sasa hivi nawapokonya mali, namrudishia huyo mama, namrudishia, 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 aanze kuishi maisha mazuri, namrudishia. Kabla hajazeeka lazima aishi vizuri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mkono wako wa mali, mkono wako wa mali, mkono wa mali, mkono wa mali, mkono wa mali, mkono wa mali. Pokea mkono wa mali na kurudishia mali zako. Uje na mali, uje na mali, njoo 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 na mali.